Tu ndio klabu ya soka ya Simba, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na wachezaji uongozi wanawasili hapa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
But you prepare all the time, you know me, I don't like talk too much. You prepare the game to go there to give our best.
You are now about to face Nkana Devils from Zambia, and they are good enough as a defender. Those guys are good in striking force. What are your views?
Okay, me, I don't talk about them. Me, I focus about my team and my defense. I go there, I said I'm go there to give my best. Me and my team. I don't focus about them. Even when I play against Cristiano Ronaldo, Messi, this is not my problem. Me, I focus only for Simba. It's only
General, how have you seen the game that they against mbabane Swallows?
But it's a good game, but you'll go there to win. I didn't put myself, you go there to draw or lose, no. I put myself, I go there to win. Then You get good result there.
Yes. The journey is still long. What are you telling Simba fans?
I want to say first, thank you to the Simba fans. Then to come to continue to help the team, to push the team, to come to support the team. It's only this one I can say to the fans.
Thank you, Wawa.
Okay.
Bwana, huyu ni Pascal Wawa, mmoja miongoni mwa walinzi vyuma wa klabu ya soka ya Simba ambaye alikuwa kwenye mchezo dhidi ya Mbabane Swallows na wakapata ushindi mnono magoli 4-0 katika mchezo wa away. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya mapokezi ya klabu ya soka ya Simba, na huyu ni Emmanuel Arnold Okwi ambaye tayari pia amewasili hapa. Emmanuel Arnold Okwi kwenye crown nyeusi, ndio hivyo anaondoka, anafanya kazi nzuri sana of course katika mchezo ule dhidi ya Mbabane Swallows. Kwa hiyo amewasili Tanzania na amekuwa kama shujaa, na ama niseme ni miongoni mwa mashujaa ambao wamewasili hapa. Kwa hiyo tujaribu pia kuzungumza na huyu ni Tshabalala, mmoja miongoni mwa defenders hatari wa klabu ya Simba.
Kwa wenzetu walikuwa vizuri, lakini tumejitahidi na tumepambana, tumerudi na pointi tatu zingine.
Mchezo mnaofuata mnakwenda kukutana na watu kutoka Zambia, lakini miongoni mwa wale wachezaji kuna mchezaji kama Kesa ambaye mnamfahamu vizuri. Mchezo huu kwa ninyi kama wachezaji na kama kapteni msaidizi, pengine unautazama kwa jicho gani?
Tutalitazama kwa jicho la tatu kwa sababu ukiangalia hii ni hatua ya mtoano na siku zote anayecheza vizuri ndio anayepata matokeo. Kwa hiyo tutajitahidi kama tulivyocheza game ambazo zimeisha, na hiyo tutajitahidi tucheze vizuri ili tupate matokeo.
Ndio naingia sasa hivi. Basi kwanza mimi naomba uelezee furaha yako na jinsi wana Simba walivyokuja hapa mpaka sasa hivi mnaingia hapa. Furaha yako.
Mimi anachoweza kusema kwamba kwanza tunawashukuru wana Simba wamekuja kutusupport na tunaamini kwamba dua zao pia zimeweza kutusaidia sisi kuweza kufanya vizuri.
Labda mlifika kule mapokezi yalikuwaje? Mlifika kule mapokezi na Simba ambazo
Mapokezi yalikuwa ni makubwa sana kusema kweli, sababu ukiangalia kuna sehemu kama South kuna Watanzania ambao wanaishi kule waliweza kusogea sehemu ya Swaziland na tumepata support kubwa sana kiukweli.
Mnavyoamini timu zikitoka away kunakuwa na figisu figisu nyingi nyingi kama mkiwa wageni, labda kule kwenye timu yenu ya Simba ilikuwaje?
Kiukweli sijui nje ya uwanja, lakini si ndani ya uwanja kiukweli tumeweza kupambana kwa ajili ya timu yetu na kupata matokeo. Kwa hiyo hayo mengine sijafahamu ilikuwaje.
Uzungumziaje mchezo ambao mnaofuata sasa?
Ni mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ukiangalia kwamba ni michezo ya mtoano. Kwa hiyo kila mtu anacheza kwa akili na kuhakikisha kwamba anashinda mechi zake. Kwa hiyo sisi tutajitahidi tuweze kufanya vizuri.
Neno moja la kuambia mashabiki.
Waendelee kutusupport. Hii ni timu yao na sisi ni wachezaji, tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu yetu.
Thanks. Congratulations to you.
E bwana, ni wekundu wa Msimbazi Simba, mashujaa wetu wamewasili hapa tayari uwanja wa ndege Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kama ambavyo unaweza kuona wanajiandaa kuondoka hapa uwanja wa ndege wakitoka kule Swaziland ambako walikuwa na ngoma dhidi ya vijana wa Mbabane Swallows na kuvuna ushindi wa magoli 4-0. Ushindi wa magoli 4-0 sio jambo la mchezo mchezo ugenini. Kwa hiyo tunatazama kama mashujaa katika siku hii ya leo, na ndio hivyo wanaondoka hapo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo BMTV tulikuwepo hapa kuweka kambi kukuletea kile ambacho unastahili kupata wakati wote, muda wote na popote pale ulipo. Na ndio ilivyo ada ya BMTV, tunakupa kile ambacho unastahili kupata wakati wote, muda wote na popote pale ulipo. Tumezungumza na watu mbalimbali, makocha na kadhalika, pia tumezungumza na baadhi ya wachezaji, mwasikia wamezungumza mengi, lakini namna ambavyo mtazama mchezo ule dhidi ya Mbabane Swallows, lakini pia mchezo unaofuata dhidi ya Nkana Devils ya kule Zambia, wakazungumza pia namna gani ambavyo wanakwenda kwa ajili ya mchezo huo ambao pia unaweza kuona kwamba sio mchezo mdogo. Na kama utakumbuka kwa baadhi ya viongozi wa Simba, msemaji Haji Sunday Manara kuzungumza kwamba dhamira yao ni kuvuka kwenye stage hii ya awali na baadaye kuvuka kwenye stage na baadaye kuingia kwenye hatua ya makundi ambapo hapo lolote linaweza kutokea. Mimi ni Riziki Lupatu na hii ni BMTV. Endelea kufuatilia BMTV.